Poleni na mchezo, wana mmepoteza goli nyingi kidogo.
Asante sana, tumepoa.
Ndio. Binafsi umecheza vizuri, kiwango kizuri, always umekuwa ukifanya hivyo. Ugumu hasa ulikuwa wapi kwa mpaka mkakutana na dhahama ya kufunga goli 5?
Kulikuwa kuna ugumu. Kulikuwa kuna ugumu kwa sababu wote wana miguu miwili, sote na miguu miwili, tumeplay mpira, ila kilichotugharimu ni makosa. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo si tukifanya makosa vile Yanga wanatumia makosa tunayofanya, wameweza kutuadhibu kwa goli nyingi.
Naam. Bana, naona gari linaondoka hapa. Hebu tuelezee goli la 5 wakati linafungwa. Ule mpira watu wanaona kama ulikuwa na uwezo wa kuzuia Makame.
Yaani hii ni nyasi ya bandia. Yaani kila timing ule mpira ukienda unazidi speed. Kwa hiyo nikaweza kujimaliza, bahati mbaya sijaupata mpira.
Wananchi wengi wanazungumza kwamba wewe ni wa kwao dirisha hili dogo.
Ndio tunavyoomba.
Unatamani ifanikiwe?
Natamani kila mchezaji anatamani kucheza timu kubwa. Anatamani kucheza timu kubwa. Kwa hiyo hata mimi natamani ikija tena kufanya kazi.
Inazungumzwa zaidi kwenye mitandao, lakini uhalisia uko vipi juu ya swala hili?
Kwangu mimi sijui kitu, ni uongozi wangu ndio wanajua. Kwangu mimi.
Lakini tayari Yanga wamekuja.
Uongozi wangu mimi hajaniambia kitu bado. Hajaniambia kitu. Wanajua uongozi wangu. Ila wakija mimi tena kufanya kazi kama mchezaji.
Maana wengi wanasema bana, ile ingekuwa mnacheza na upande wa pili ulikuwa unaitoa ile.
Hamna, hapana, sio kweli.
Au sio? Bana, mimi nakutakia kila laheri bana. Dili ifanikiwe.
Asante sana. Amina inshallah.